نور قلوب العابدين بنور كتاب الهدى، وأنقذهم من الشك والشرك وحماهم من الردى، وأوعد الملحدين أهل الإشراك يوم القيامة مشهدا، وبئس المشهد مشهدا. هم الذين قلدوا أسلافهم واتخذوا قبور صلحائهم مسجدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لقد أحصاهم وعدهم عدا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله الذي جاءنا بالخير والهدى، هو خير من هدى ووحدا. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه، ونحن معهم وفيهم برحمة الله ربنا إلى يوم لقائه. أما بعد، إخواني الكرماء وساداتي الفضلاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأن الله تعالى قال لي ولكم فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuombea ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni naihusia na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na jambo hili la kumcha Allah, kwa sababu kumcha Allah ndiyo fauz, ndiyo kufaulu duniani na kesho akhira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yangu hii ya leo kwenu, anwani yake la tuqallidu illa man huwa yasuquka ila aljanna wala tuqallidu man huwa yaquduka ila an-nari. Anwani ya khutba ya leo ninakuhusia usimuige, usimfuate ila yule ambaye ukimuiga anavyofanya na ukamfuata atakurahisishia njia ya kwenda peponi. Usije ukamfuata mtu au ukamuiga mtu, kwa kule kumuiga au kumfuata itakuwa unazidi kupalilia njia ya kuelekea motoni. Tusifuatane, tusiigane, ikiwa katika kuigana kwetu tunarekebisha na kusafisha njia ya kuelekea katika adhabu ya Mungu siku ya Kiyama. Taklidu, kufuata mkumbo, kumfuata mtu. Ndugu Muislamu, lichunge sana jambo hili, uangalie nani wapo karibu yako, nani unapenda kuiga mambo yao, nani rafiki zako, halafu uchuje sana hao ulio karibu nao. Kila utakayemuona ukaribu wako wewe na yeye haukusogezi kwenye radhi za Allah. Ukaribu wako na yeye unazidi kukutenga mbali na Mwenyezi Mungu. Rafiki huyo, jamaa huyo, mwenzako huyo, anza kumuepuka kuanzia leo. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna al-mar'a min ba'di khurujihi min batni ummihi alaqatani, hakika kila mtu baada ya kutoka kwenye tumbo la mama yake aliyapata mahusiano ya aina mbili. Kila mmoja wenu hapa anayo mahusiano aina mbili, na mahusiano haya yalianza pale tu baada ya kuzaliwa na mama yake. Alaqatun munqati'a, uhusiano wa kwanza ni uhusiano wa muda, muda mfupi, na baadaye uhusiano huo utakuisha.
Wa alaqatun daimatun sarmada, na uhusiano wa pili ni ule uhusiano wa kudumu, uhusiano ambao haumaliziki. Ndugu Waislamu wenzangu, ni upi uhusiano wa kudumu na ni upi uhusiano ulio na mwisho? Alalaqatu allati hiya tadumu wala tanqati'u, ha hiya alalaqatu bainaka wa baina Allahi subhanahu wa ta'ala. Uhusiano usiokwisha ambao utadumu ni uhusiano kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na Mwenyezi Mungu mahusiano yenu hayatakwisha. Ulianza kuhusiana na Allah bado hujazaliwa. Ulipozaliwa wewe na Mungu mko pamoja mpaka leo, Allah yuko na wewe. Siku ya kufa Mwenyezi Mungu unaye, hadi saa ya kuzikwa Allah unaye, mule kaburini Mwenyezi Mungu hakuachi mpaka siku ya Kiyama, wewe na Allah mko pamoja. Uhusiano kati yako na Allah haumaliziki. Ndugu Waislamu, uhusiano wenye mwisho, al-alaqatu bainaka wa baina ghairika min makhluqati llah, uhusiano wenye kukoma ni uhusiano kati yako na viumbe wenzio. Uhusiano kati yako na watu huu una mwisho, hauendelei. Ndugu yangu Muislamu, ulipozaliwa ukatoka tumboni kwa mama, ulimkuta mtu ukahusiana naye, ukamwita mama yako, naye akakuita mwanawe. Ukamkuta mtu umehusiana naye, ukamwita baba yako, naye akakuita mwanawe. Kwenye nyumba hiyo kama kuna waliotangulia kuzaliwa, hao watakuwa dada zako na kaka zako. Baba yako kama ana ndugu zake, hao watakuwa shangazi zako au watakuwa baba zako wakubwa na wadogo. Upande wa mama utawakuta wajomba na mama wadogo, wa hakadha. Uhusiano huu uliupata baada ya kuzaliwa, lakini kila ukiendelea kuwa mkubwa, uhusiano wako na viumbe unaendelea. Kuna wakati utampata mtu unahusiana naye anaitwa jirani, mtahusiana kwa sababu ni jirani yako. Lakini kuna wakati utahusiana na mtu ataitwa mwalimu wako, utapelekwa madrasa au utapelekwa chuoni au shuleni. Hao utakaowakuta wanakusomesha, hao unahusiana nao kwa njia ya ualimu na wanafunzi. Ikiwa utaendelea, baadaye utampata mtu, mtahusiana, ataitwa mkeo, na kama ni mwanamke huyo mtu ataitwa mumeo. Na baadaye ile cheni inazunguka, na we utawapata watu wataitwa watoto. Uhusiano kati yako na watu uko hivyo, na uhusiano huu una mwisho, huu hautoendelea. Yule mtu uliomwita mmeo au ulimwita mkeo, ndoa yenu itakwisha baada ya we kufa. Ukisha kufa, habari ya kuwa ni mkeo na mumeo imeishia hapo. Uhusiano kati yako na bosi wako kazini, siku ukifukuzwa kazi au ukistaafishwa kwa mujibu wa sheria, uhusiano na bosi utaishia hapo, uhusiano hautoendelea. Lakini hebu njoo kwa wazazi, njoo kwa wapenzi wetu. Hata kama mwanadamu alikupenda vipi, siku yako ya kufa ikifika, wallahi alazim, hawezi kusema jamani, hii kaburi itengenezeni nafasi, huyu mtu nilimpenda sana mimi, leo anaondoka ananiacha, huu mwanandani huu utanueni kidogo na mimi nipate nafasi mnizike naye pamoja, maana nampenda sana. Humpati mtu huyo. Atakachofanya ni kushughulika kuchukua makoleo mengi ya mchanga na kukufukia. Uhusiano utaishia hapo. Na kama ataendelea kukukumbuka, atakukumbuka siku chache, wenye roho nzuri atakuombea dua baada ya muda kadhaa, baadaye utasahauliwa kabisa. Itafika siku hakuna hata anayekutaja, utadhani duniani hukuwepo. Uhusiano ule umekwisha. Hakutaji mtu, hakuombei dua mtu, na wala hakusaidii mtu kitu. Uhusiano wako na viumbe wenzio utakuwa umeishia hapo, hautoendelea. Kibaya zaidi, tukifika siku ya Kiyama, huu uhusiano huu kati yako na viumbe, kuna wakati utakuwa mbaya zaidi, itabidi unataka hawa uliohusiana nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awachukue wote akawatie motoni, usalimike wewe tu, na wengine na wao wataomba wewe utiwe motoni ili wapone wao tu. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi wa ummihi wa abihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an. Unapiga mstari kwenye hili neno wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Siku ya kiyama ikifika, mtu atatoa fidia, atamwambia Mwenyezi Mungu, kutokana na adhabu yako mimi usiniadhibu, badala ya kuadhibiwa mimi namtoa fidia mama yangu. Mchukue mama yangu mzazi kamchome moto, mchukue baba yangu kamtie motoni, watoto wangu wote kawatie kwenye moto. Sio hao tu, na watu wote dunia nzima na watoa fidia kwako Allah, nenda kawachome moto, niache mimi peke yangu. Unaona uhusiano ulivyokwisha? Umekwisha uhusiano, haupo tena. Ndugu Waislamu, uhusiano wako kati yako na viumbe mara nyingi mwisho wake ni hivyo. Chunga sana nani unamuiga na unamuiga kwa sababu gani. Usije ukamuiga mtu ukasahau kwamba uhusiano wako na yeye utakwisha, na katika kuhusiana naye anakusindikiza motoni. Chungeni mahusiano, nani mnaohusiana nao.